Zao na kuangamiza.
Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, hakika wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu, vyote ni vyako.
Kuwa katika Roho. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Yohana alikuwa katika Roho, ulimwengu wa roho, na kuyaona mambo yote yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho. Kuwa katika roho ni kufunuliwa mambo yote ya rohoni. Yohana alipokuwa katika roho siku ya Bwana, na ndiyo tabia ya Yohana kuwa katika roho. Hata Biblia ili uielewe lazima uwe mtu wa rohoni. Mafunuo yote, matukio yote kwenye ulimwengu wa roho, ili uyafahamu lazima uwe katika roho. Yohana alipokuwa katika roho, na tena siku ya Bwana, ndipo Yohana yupo kwenye ulimwengu wa roho, akaanza kuona mambo yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho. Wakati alipokuwa katika roho, Biblia inasema akasikia sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uiandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Makanisa saba hapa yakatajwa, na mstari ule wa 12 Yohana akageuka ili aione hiyo sauti iliyosema na yeye ni nani aliyosema. Alipogeuka, jambo la kwanza aliloliona ni vinara vya taa saba vya dhahabu. Alipogeuka hivi akaona vinara saba, vinara vya taa saba. Alipoona hivyo, kitu kingine alipokiona hapo katikati ya vile vinara, aliona mtu mfano wa mwanadamu. Akaona mtu mfano wa mwanadamu. Alipoona mfano wa mwanadamu, sasa huyo mwanadamu jinsi alivyovaa, Yohana anaelezea vazi lake lilikuwa refu mpaka kwenye miguu, halafu mshipi wa dhahabu alikuwa amejifunga matitini hapa, alikuwa amejifunga matitini hapa, mshipi wa dhahabu. Halafu alipotazama kwenye macho ya huyo mwanadamu, akaona macho yake unatoka mwali wa moto mkali. Akatazama kwenye kinywa, alipotazama kwenye mdomo akaona kuna upanga wenye makali ukatao kuwili. Alipotazama kwenye uso akaona uso unang'aa kama jua. Akatazama nywele za huyo mtu pamoja na kichwa chote, akaona nywele zake na kichwa ni cheupe sana kama theluji. Yohana alipomaliza kuona hapo, Akiwa katika roho. Ili umuone Yesu kwenye maisha yako, lazima uwe katika roho. Ili Yesu akuhudumie, lazima uwe katika roho. Vitu vya ulimwengu wa mwili viko tofauti na vitu vya rohoni. Macho ya rohoni yanaona vitu vyote vilivyoko. Yohana maisha yake yote ya kuwa katika roho ilikuwa ni tabia yake. Mtu ukikuwa kiroho lazima utakuwa, maisha yako yote yatakuwa katika roho. Mipango yako yote, maono yote yapo katika roho. Ndoto nzuri zipo katika roho. Mafunuo mazuri yapo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alipomuona hivyo, maana tangu aanze kuhubiri Injili alikuwa bado hajamuona mwanadamu kama huyo. Tangu apitie mapito alikuwa bado hajamuona kama mwanadamu kama huyo. Alikuwa bado, hata wakati wanatembea pamoja na Yesu Kristo, hiyo jambo lilikuwa bado halijatokea. Sasa huyo mtu mfano wa mwanadamu ni fumbo la kiroho, hilo ni fumbo la kiroho. Hata wewe hapo Yesu ana uwezo wa kutokea, lakini ukiwa umefungwa akili yako, umefungwa na macho, utazani ni mwanadamu tu, utazani ni mwanadamu tu. Yule mtu mfano wa mwanadamu alikuwa ni Yesu, alikuwa ni Yesu, alikuwa ni Yesu, alikuwa ni Yesu. Halafu alipomaliza akatazama miguu ya alipotazama miguu ya huyo mwanadamu akakuta miguu ni meupe kama imesuguliwa kama sana, ni meupe sana, ni meupe sana. Sasa macho ya Yesu kulikuwa na ukali. Kwa nini ya utoke kama mumali wa moto? Kwa sababu hapo ina maana yake. Maana yake ni hasira ya Mungu kwa wenye dhambi. Mdomoni ulipokuwa unatoka. Bwana asifiwe. Yohana alipomuona Yesu akazimia kabisa kumuona Yesu Kristo katika utukufu wake. Alipomuona Yohana akazimia. Nisikilize, Yesu wa Biblia tangu wakati alipoanza kuhubiri mpaka akamaliza huduma yake, alipoenda pale msalabani akasulubiwa, wakamutesa akafa. Halafu siku ya tatu mwili wake akafufuka akatoka kaburini. Alipotoka kaburini na akatoka akiwa na mamlaka makubwa sana. Mahali popote anapotembea hakuna mapepo yoyote, hakuna wachawi na waganga, hakuna nguvu yoyote itakayoshinda na yeye. Hata waliomsulubisha hawakuwa na mamlaka ya kumsogelea. Huyo ndiyo Yesu. Ukikaa vizuri na wewe atakutetea, atakupigania. Yesu aliyezuia Yohana asifie kwenye kisiwa cha Patmo akutetee na wewe mchana wa leo. Yesu aliyemtetea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, mikono iliyokuwa imekatwa Bwana akaiotesha, akutetee na wewe. Haleluya! Pepea mikono namna hii, makofi na vigeregere kwa Yesu aliye hai. Tarajia mchana wa leo kumuona Yesu katika utukufu wake. Utakapomuona, yote yaliyokuumiza, yote yaliyokutesa yanaenda kuondoka. Haleluya. Namba 5, sababu za Yesu Kristo kuwa hai milele na milele. Sababu za Yesu Kristo kuwa hai milele na milele. Yesu yuko hai. Mathayo sura ya 28 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 20. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha Lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojifunza Yesu yu hai milele na milele, utambue kwamba Yesu Kristo ameshinda kifo na mauti. Kwa kuwa ameshinda kifo na mauti, yuko tofauti na wengine wote. Makaburi hata ya watu wengi walioanzisha dini, mitume na manabii na wanadamu wengine wote yamewameza, wako ndani ya makaburi. Na huyu Yesu Kristo wakati wake ulipofika, akaenda kwenye mlima wa Mizeituni ili akandae mazingira ya kukabiliana na mashitaka na kusulubiwa pale msalabani. Alipomaliza pale kwenye maombi kwenye milima ya kwenye bustani ya Getsemane, akatoka hapo akiwa na nguvu na ujasiri. Halafu wakati huo wakamshtaki, wakampeleka kwa Pilato. Walipomfikisha kwa Pilato, na Pilato akamuuliza, unakosa gani? Unakosa gani? Wakati kosa alikuwa nalo amepewa Pilato. Yesu Kristo wakati huo anaulizwa, unakosa gani? Unakosa gani? Pilato kosa alikuwa analielewa kwamba Yesu amestakiwa na anatakiwa asulubiwe na uawe. Na wote waliokuwa walipoenda kumkamata Yesu, kwanza Biblia inasemaje? Inasema hivi, kwanza wakampotea, akiwepo Yuda aliyekuwa amewaongoza. Walipompotea akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia ni mimi. Aliposema ni mimi, wote wakaanguka chini. Wakainuka tena, akawauliza mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Wote wakaanguka chini pamoja na Yuda aliyekuwa amewaongoza. Akawauliza tena, mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Wakaanguka chini tena. Kwa hiyo ilikuwa ni kuanguka, wanainuka, wanaanguka, wanainuka, wanaanguka. Akiwauliza mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Anasema ni mimi. Wote chini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu, ana mamlaka, ana uweza, ana nguvu ya ajabu. Ilipomalizika hapo, ndipo sasa wakaanza kumtesa, wakampeleka pale msalabani, wakamsulubisha, wakampiga. Na wakati ilipofika sasa mida ya saa 6, jua likazimika. Lilipopoteza mwanga, giza lote likatanda, na waliokuwa wanamtesa wanamsulubisha wakaanza kushangaa, ni jambo gani hili? Jua limepoteza mwanga kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ni giza. Ilipofika saa 9, Yesu sasa akapaza sauti. Kwa nini apaze sauti aseme imekwisha? Alianza vita. Ilipofika saa 6 jua likazimika, akaingia kwenye ulimwengu wa Roho akaanza kupigana na shetani. Vita ikaendelea kwenye ulimwengu wa roho kati ya falme mbili, ufalme wa Yesu Kristo na ufalme wa shetani. Vita ikaendelea, wakaanza kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Yesu akapiga mapepo yote, Yesu akapiga wachawi, akapiga waganga, milango yote ya kuzimu akaipiga, halafu anaendelea kuipiga. Ilipofika saa 9, sasa vita vyote amevimaliza, amemunyang'anya kila kitu shetani. Ndipo anasema sasa imekwisha, sasa imekwisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema sasa imekwisha, maana kila silaha zote amenyang'anywa, vita vyote kwenye ulimwengu wa roho amevipiga vyote. Anatangaza sasa imekwisha. Kwa kuwa imekwisha, hakuna vita tena itakayoinuka. Nisikilize mchana wa leo, Yesu kwa kuwa vita alivimaliza pale msalabani, sisi tunapigana vita ambayo Bwana ameshaimaliza. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Na mchana wa leo Yesu anatangaza vita yako imekwisha, vita yako imekwisha. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wakati aliposema imekwisha, halafu akapaza sauti yake. Alipopaza sauti yake akalia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Aliposema hivyo mambo yalitokea. Kwanza lile pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, likagawanyika. Lilipopasuka vipande viwili, jambo jingine, kulikuwepo na makaburi ambayo walikuwepo watakatifu waliomaliza safari salama, walikuwa wamezikwa, miili yao imezikwa pale. Yani makaburi yote yakafunguka menyewe, mengine alikuwa amejengelewa vigae, yakafunguka menyewe. Yalipofunguka watu wote wakaanza kuinuka kutoka makaburini wakiwa wako hai. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo wakati amepaza pale msalabani, alipopaza sauti, mambo yalipotokea, ni yeye yule yule, ni yeye yule yule, ni yeye yule yule. Na mchana wa leo anataka kuhudumia kweli kweli. Haleluya! Wakati huo makaburi yalipofunguka, miili ya watu ikatoka, ikatoka, ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Biblia ina vipande vipande, yani ilisambaratika vipande vipande, mawe yalipasuka vipande vipande, vipande vipande. Sasa sikiliza hapa, Injili ya Mathayo 28. Hapa siku hiyo ilipopambazuka, siku ya Sabato ilipokwisha, sasa Mariamu pamoja na Magdalena wakachukua perfume, manukato, waende pale kaburini alipokuwa Yesu amelazwa mwili wake, ili wakaupake manukato. Wakati wanaenda, wanaanza safari, wanajiuliza kwamba ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe. Wakati wanajiuliza hivyo, Biblia inasema malaika wa Bwana alianza safari kutoka mbinguni, akasafiri. Wakati anasafiri, pale kaburini palikuwepo na maskari walinzi pamoja na bunduki zao, wale makomando wale wenye misuli kabisa, waliopitia mafunzo yote ya jeshi, kila aina ya mazoezi, kila aina ya kulinda wameshazoea.
Basi yatupasa kutambua Bwana Mungu ndiye
Sasa pale siku hiyo malaika wa Bwana aliposhuka kutoka mbinguni, Biblia inasema kwamba wakati anashuka, wale walinzi wote wakamtazama malaika yule anashuka, na mavazi ya yule malaika yalikuwa meupe sana kama umeme, kama umeme, kama umeme. Mioyo yao, akili zao, fikira zao, nafsi zao, roho zao zikaogopa, wakatetemeka. Hawakuishia kutetemeka, wakaanguka chini, wakawa kama wafu. Huyo malaika Pembeni, wote wamelala chini, wamekuwa kama wafu. Malaika alipofika pale, akalishika hilo jiwe, akaliviringisha kwa mkono mmoja, akaliweka pembeni. Alipoliweka pembeni, malaika akalikalia. Alipolikalia hilo jiwe, walinzi wote akawatazama, hakuna anayepumua pumua, hakuna anayerusharusha mguu, hakuna yoyote. Sikiliza, malaika wa Bwana aliyetokea pale kwenye kaburi kusanya makaburi yote ya wengine wote, hakuna malaika aliyeenda kuhudumia pale kaburini, kwenye kaburi la mtu yote, ni kaburi la Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Halafu sikiliza, wakati huo Yesu, wakati huo amefufuka, ametoka mautini, lile kaburi likamtapika, likamwachia akiwa ni mzima, akiwa yuko hai, yuko hai milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yo, Yesu ameshinda kifo na mauti, ameshinda kifo na mauti. Aliposhinda kifo na mauti, kwenye kaburi la Yesu hayupo Yesu, hayupo. Wale wakina Mariamu pamoja na Magdalena walipofika kutazama hivi pale kaburini, wakakuta vitu viwili. Moja, walikuta sanda. Mbili, wakakuta malaika wawili, mmoja amesimama huku, mwingine huku. Malaika wakawaambia, mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa. Maana kaburi lote lilikuwa linaimba wimbo, Yesu hayupo hapa, Yesu hayupo hapa, Yesu hayupo hapa, Yesu hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hayupo hapa, Yesu hayupo hapa, Yesu hayupo hapa. Haleluya. Na wakati huo alipoambiwa kwamba Yesu aliyesulubiwa hapa hayupo, amefufuka kutoka katika wafu, na nendeni Galilaya, huko ndiko mtakakoenda kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, ushindi wa kanisa, ushindi wetu ni Yesu kushinda kifo na mauti, na uhai wa imani yetu ni Yesu kushinda kifo na mauti. Ushindi wa vita yoyote ni kwa sababu Yesu alishinda kifo na mauti. Kwa kuwa alishinda kifo na mauti, yeye yuko hai, yeye yuko hai milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu za Yesu Kristo kuwa hai milele na milele. Sababu ya kwanza, alishinda kifo na mauti. Hiyo ni sababu ya kwanza. Alishinda kifo na mauti. Alishinda kifo na mauti. Kwenye kaburi la Yesu hayupo Yesu. Alishinda kifo na mauti. Alishinda kifo na mauti. Manabii wote, mitume wote wapo makaburini, lakini yeye alishinda kifo na mauti. Alishinda kifo na mauti. Alifufuka kutoka kwa wafu. Alishinda kifo na mauti. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mathayo 28 ule mstari wa 18. Yesu alipofufuka ametoka kaburini, akakuta wanafunzi wake wapo ndani ya Yerusalemu, akawaambia, tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu aliposhinda kifo na mauti, Mungu Baba akampa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka yote ya wanadamu yako chini yake. Na mchana wa leo tambue kwamba Yesu tunayemhubiri ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Ukishikamana naye, ukamwamini sana, ukatembea na yeye, kwa kuwa yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, maisha yako yote yatakuwa salama, huduma yako yote itakuwa salama. Haleluya! Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna mwanadamu yoyote aliye na mamlaka ya kumzidi Yesu. Hayupo, hayupo, hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni sababu ya pili. Yesu amepewa mamlaka Yote mbinguni na duniani. Namba tatu, anazo funguo za mauti na za kuzimu. Anazo funguo za mauti na za kuzimu. Anazo funguo za mauti.